Welcome to my YouTube channel. Kuna wakati unaweza kuwa uko na demu, si demu yako, ila kwa mara kwa mara umemchukulia kama rafiki yako, lakini huyu demu naye anaonesha dalili zingine ambazo wewe hauzifahamu. Hautambui kuwa kuna kitu ambayo anajaribu kucommunicate na wewe. Unajua kuna wale wanaume ambao hatutambui sign language za mwanamke, body communication ya mwanamke, na hatutambui kama mwanamke anatutaka. So ndugu yangu, leo niko hapa kwa kujaribu kukuelezea zile dalili ambazo unaweza waona kutoka kwa mwanamke na ukajua huyu ako na interest na mimi, huyu ananipenda. Na ni vipi utaweza kujua mambo kama hayo, ama ni vipi utaweza tambua hizo dalili? Jambo la kwanza, nitakusihi uweze kusubscribe na kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na kulike, kushare, kucomment is absolutely free. It doesn't cost you anything, au sio? Jambo la kwanza, mtu ambaye anakusikiza wakati wote unazungumza, anatega sikio kusikiza kile kitu ambacho unamwambia. Unaelewa? Sijui kama ushaikuwa na maybe rafiki yako dem ambaye umemchukulia kama rafiki, lakini ukikaa na yeye mkipiga story, anakusikiza kwa makini sana. Anakusikiza kwa makini sana. Jaribu kujua ni kwa nini ako hivyo. Alafu jambo lingine ukifuatilia ni she puts more effort. Yani yeye anaweka, sijui nitakwambia vipi, wakati wowote ule mnapanga kitu, uko down, ungependa kusaidia na kitu, maybe umemwomba thao, huyu dem atafanya juu chini kuweza kukusupport. Huyu dem atafanya juu chini a make sure umeweza kufanya kitu ambacho ulikuwa umepangia kufanya. Wewe unamchukulia kama rafiki yake, unampigia story, unamwambia hey, mimi nimepanga kufanya kitu fulani lakini niko down. Niko down. Niko na pesa kiwango fulani, lakini najaribu kutafuta hii niongezee hii, lakini nimekwama, sijui nitafanyaje. Huyu dem hata kuambia ile kitu amepanga, lakini atakuja kukusurprise. Unacheki tu, oh, my friend, hii ndio kitu nimeweza kupata, ongezea kwa ile ambayo ulikuwa unafikiria kufanya uweze kujiinua. Wewe utafikiria ni mkopo, lakini yeye ameweka bidii ndiposa aone umefaulu. Yani anafurahia sana akiona uko na furaha, you have a smiling face. That is her happiness. Jambo lingine, her tone of talking. Akizungumza na wewe na akizungumza na mtu mwingine ni watu wawili tofauti. Wewe akizungumza na wewe, hey baby, mambo vipi? Nimekumisi, twende out leo. Lakini akizungumza na mtu mwingine ambaye hapendi, tone nyingine tofauti kabisa. Nadhani ushai witness kitu kama hiyo, ushawahi jipata kwa mambo kama hayo, au sio? Yes. Number 4, atazungumza kukuhusu wewe kwa marafiki zake. Atazungumza kuhusu wewe kwa marafiki zake, atakusifia kwa marafiki zake. Sasa wewe utakuwa unasikiza tu, unasikia sifa zikitembea kutoka kwa marafiki zake. Yeye hakuambii, lakini marafiki zake ndio wanakuambia vile ambavyo anavyokusifia. Jua kuwa huyo dem anakupenda na angependa sana uwe ndani ama uwe ndani uwe kati ya maisha yake. Yeah? Number 5, ukikutana na yeye anaanza kushai, anaangalia kando, hakuangalii straight kwa macho. Unajua kuna wale madem, unajua kama ni mara yake ya kwanza anaangalia angalia kando, she'll start shying off when you are with her. Hawezi kukuangalia straight kwa macho sababu Ana aibu aibu fulani, anaogopa kukuelezea. So kuna wale wanawake wanaogopa kuelezea mwanaume vile ama jinsi ambavyo anahisi, so atakuonyesha na signs. Na bro, ukiwa mjanja utaweza kujua huyu dalili yake ni hivi na hivi. Alafu jambo la sita, wivu, jealousy. Unacheki all of a sudden dem amekuwa na wivu, akiona dem mwingine anakuongelesha anasikia wivu, hata anaweza mkemea, ama hata huyo dem mwingine akikuja kuuliza fulani yuko, anamwambia hayuko, sijamuona, lakini anajua mahali yuko na ama amekuona ama mko na yeye, ni ile tu umeondoka kidogo, kwa sababu anahisi ule uwivu, hataki mwanamke mwingine karibu na wewe. Wewe jua huyo dem amekupenda na ni wewe uchukue hatua ya kumshughulikia. Number 7, anakubali na mipango zako, yaani anakubaliana na wewe na mipango zako. Ukiwa umepanga kitu, ukimwambia nimepanga kufanya kitu hii, unafikiriaje? Ah, mimi niko sawa, as long as inakufanya unakuwa sawa, as long as it makes you happy, as long as ni kitu ambayo unaona itasaidia ama itafanya kitu fulani mbeleni, niko sawa na wewe. She agrees with you on almost everything. Number 8, body language. Sasa hii ndio mahali kuna kuanga na shida. Body language. Wanaume wengi hatujui body language ya wanawake. Hatujui huyu mwanamke hii body language yake inamaanisha nini. Unajua kwa mdomo mwanamke anaweza kuwa anaongea kitu kingine tofauti, lakini ukiangalia body language inaongea mambo ingine tofauti tofauti sana na ile kitu ambayo anaongea kwa mdomo. Anasema kwa mdomo, lakini body language inaonyesha kitu kingine tofauti, ina communicate a very different sign. So you as my brother, you need to get to understand or to try and read body language ya mwanamke. Alafu jambo la mwisho, she says yes when you ask her out. Wakati wowote unampigia simu, unamwalika, unamwambia, "Hey my friend, I was thinking twende tupige sherehe mahali fulani, ama twende tutembelee mahali fulani, ama twende tutembelee wazazi wangu mahali fulani, ama twende tuone kitu fulani." Yeye ako na time. Hata kama alikuwa amepanga kufanya kitu fulani, atawacha hiyo kitu yenye alikuwa anafanya, atarudi kufanya baadaye, lakini wewe lazima a create time for you. Lazima ata create time for you. Hata kama alikuwa anafanya kitu gani, ukimwambia tu ninaomba twende tutembee, ama nataka twende tutembee mahali fulani, she's always ready for you. She's always ready for you. She says yes wherever or whenever you ask her for. Whenever you ask her out, she's always ready for you. Unaona hata unaweza kuwa uko na demu unamkatia, wewe kwa roho yako unajua huyu ni demu yako, lakini wakati unamwambia twende out, anakwambia ninafanya kitu fulani, na hiyo ni kitu ana marudio, ana mazoea nayo. We jua huyo si mwanamke ambaye anakupenda. Mwanamke ambaye anakupenda ni yule hata kama hujaonesha intention ya kumwambia ati unampenda, ni yule mwenye ukimwambia hey, nilikuwa nafikiria twende, niko tayari, niko tayari, hujamaliza hata hataki kujua ni wapi mnaenda, lakini ako tayari na kuenda na wewe mahali popote pale ambapo juu ana feel secured, ana feel yani anakupenda, anahisi yuko karibu na wewe all the time, all through, na ni wewe anafikiria. Hata akiosha zile vyombo anafikiria wewe. So wakati unampigia simu hivi aone ni wewe, ashachangamka, ashachangamka, she's ready to listen to whatever you have to say. Au sio? See you in my next video.